Kama ulikuwa haujui mlipu, basi naomba leo utazame picha hii na video hii uweze kufahamu mlipu na uweze kujua jinsi gani utaenda kuutumia katika masuala ya tiba. Mlipu ni dawa inayofahamika na kujulikana sana kwa umaarufu wake kwa ajili ya kulipua na kama inavyoitwa mlipu. Watu wengi wanaizungumzia mlipu lakini hawajui mlipu wenyewe uko vipi, jani lake linafanana nalo vipi. Ndio maana na mimi nimeamua kuwaleteeni hapa niwaoneshe jani la mlipu lilivyo na jinsi linavyofanana na nikupe faida jinsi ya kwenda kulitumia katika tiba. Basi yote kwa yote, naomba unitafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbuichewagi Dawa za Asili. Lakini YouTube kanitafute kama Kapilima Production au Mbuichewagi. Lakini kule TikTok kanitafute Kapilima Spiritual. Na unaweza kanitafuta Instagram kama Kapilima Abo au Mchawi 88. Nami napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania. Ofisi zetu na duka letu la dawa za asili ambapo tunauza dawa za jumla na rejareja na tunatibu maradhi na tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Hapa ni mlipu kama unavyoona, natumika majani yake haya, lakini pamoja na mizizi yake. Mizizi ndio almaarufu sana kwa kutumika. Mizizi yenyewe ukichimba kwanza inatibu matatizo ya chango kwa wanawake. Chemsha hii kunywa itakusaidia. Lakini una maumivu ya tumbo, chemsha kunywa itakusaidia. Lakini pia una matatizo ya kifafa, chemsha mizizi ya mlipu kunywa itakusaidia. Hayo ni kwa matatizo ya maradhi. Lakini turudi katika kazi za mapenzi. Mlipu kazi yake ni kulipua. Mwanamme unataka kumlipua mwanamke au mwanamke anataka kumlipua mwanamme, lakini kumlipua mpenzi, rafiki, ndugu, mtu anayekudai. Chukua mlipu, changanya na chumvi, changanya na baruti, changanya na dawa zingine, choma. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huyo mtu atakuletea deni lako. Lakini mlipu unapoweka kwenye mafuta pamoja na mkwegu na mwenda, inalipua. Unapotembea kwa watu, utalipua mioyo yao, utawafanya mioyo yao ikusikie na ikulilie. Lakini kwa wewe ambaye mume wako hakupi hela matumizi, bahili, chukua majani ya mlipu haya, unguza. Ukishaunguza tayari, weka katika asali, paka sehemu husika kule. Basi mwanamume atapokwenda kukuingilia wewe, atakuwa anakupa pesa yeye mwenyewe bila kupenda. Na hizi ndiyo kazi za mlipu, na mimi leo nimeona nikupe kazi yake. Huu hapa mlipu kama unavyoona, uangalie vizuri. Nenda kauchimbe au nenda kanunue dukani. Haya ndiyo kazi yake. Mimi Dr. Kapilima, nitafute 0565 056 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Utanipata WhatsApp na kawaida.